Kuwa huyu mtu alikuwa anaonekana ana mapungufu na alikuwa anaonekana hata akifanya vizuri kuna siku anakufa, tunaanza mwingine. Mungu alikuwa yote hayo yanafanyika katika angalizo la yule ajaye ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo amezaliwa na mwanamke Mariamu aitwaye Yesu Kristo ili kutimiliza hayo yote, ahadi ambazo Mungu amesema na mambo yaliyotakiwa na sheria. Unaona kabisa hakuna mwanadamu, hata hao manabii wakina Elia, wakina Yeremia, wakina Isaya ambao hawakutenda dhambi. Akazaliwa Yesu ambaye yeye akiwa na mwili huu hakuwahi kutenda dhambi hata moja. Kwa hiyo yeye amekuja kutimiliza pia hicho kwamba sheria itimilike katika mwili wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa haraka nimeshaeleza sana. Nilikuwa nazungumza ni kwa nini Yesu akazaliwa. Sababu ya kwanza, ili atimilize ahadi ya wokovu kwa hao waliotutangulia aliyokuwa ameisema. Lakini cha pili, kutimiliza kilichoandikwa katika Zaburi, sheria na manabii. Sababu ya tatu ni ufunuo wa kumfunua Mungu Baba kwetu. Kwa nini Yesu azaliwe? Ni kwa lengo la kumfunua Mungu Baba kwetu. Sio tu kumfunua Mungu Baba kwetu na tunavyotakiwa kuishi naye, jinsi tunavyotakiwa kuishi naye. Sasa tunakuja makanisani, makanisa mengine yana utaratibu wa wanafunzi, tunafundishwa namna gani huu wokovu wetu unatakiwa kuwa. Makanisa mengine tupo tu kwenye fire fire. Inawezekana ukawa hata hujaelewa kwamba ulikuwa unaokoka, sasa ni nini maana yake, haufahamu. Lakini Yesu yeye kwa nini kaja? Ni ili amfunue Baba katika maisha yetu na tunavyotakiwa kuishi naye. Kwa sababu tukimwangalia Yesu tunaona alivyokuwa na ushirika na Mungu Baba. Kwa hiyo wewe na mimi tunajifunza namna ya kukaa na kuwa na ushirika na Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huo ndio wokovu tunaujifunza kwa Yesu mwenyewe. Tunajuaje? Kwa maandiko. Lakini lazima tuone kilichofanyika. Hebu basi nisomee Yohana sura ya kwanza mstari wa 14 hadi wa 18. Tumeshasoma hapo kidogo, lakini hebu turudie tena. Sura ya kwanza mstari wa 14 hadi wa 18.
Yohana sura ya kwanza mstari wa 14 hadi 18, Biblia inasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Yohana alimshuhudia, akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake, ya kwamba ajaye nyuma yangu amewekwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Kristo. 18. Hakuna mtu aliyemwona Mungu katika wakati wowote, Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua.
Yeye amemfunua. Tafsiri ya King James inasema he has declared him. Yeye ndiye amemtangaza. Yeye ndiye amembainisha.
Neno alifanyika mwanadamu, na huyo mwanadamu akaitwa Yesu Kristo, ili atufunulie Baba ambaye hatukuwa tunamjua, ili pia tupokee neema na kweli ambazo hatutazipata isipokuwa kwa njia yake yeye. Hivyo ndivyo inavyoeleza. Lakini tunajua neno ni nani. Ukisoma mstari wa kwanza wa sura hiyo hiyo, amesema neno alikuwa Mungu, naye neno alikuwa kwa Mungu, halafu akaja akakaa na wanadamu. Hapo katikati, sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka sura ya kwanza mstari wa 14, hapo katikati tuna kilichotokea na Mariamu. Akazaliwa na Mariamu huyu ili amfunue Mungu Baba katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome sura ya 14 mstari wa 9.
Mstari wa 19.
Sura ya 14 mstari wa 9.
Mstari wa 9. Biblia inasema, Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue. Filipo, aliyeniona mimi amemuona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba?
Hili ni andiko lingine linalowachanganya watu mpaka limetengeneza dini inayoitwa Yesu tu, Jesus only, ambao nao ni uongo mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa Yesu hakuwa anazungumza Yesu tu, ila alikuwa anataka watu wajue, ukiniona mimi umemwona Baba, ukinijua mimi utamjua Baba. For I came to declare him. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikuja isipokuwa kwa ajili yake, nimekuja ili yeye mumjue, lakini hamtamjua bila kunijua mimi. Sasa ukishanijua mimi utakuwa umeshanijua na Baba aliyenituma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana huyu huyu aliyeandika hapo aliandika katika sura ya waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5. Hebu soma hapo sura ya 5 mstari wa kwanza, ili uone ni kwa nini kule nje watu hasa wanaopinga Ukristo wanavyokubabaisha kuhusu Yesu.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza. Biblia inasema, kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu, na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye.
Hili neno unaweza ukaliona dogo, lakini anamaanisha jambo moja. Mtu anayesema anamwamini Mungu na anamheshimu Mungu, anampenda Mungu, akakataa habari za Yesu, huyo usimwamini, yupo kwenye upotofu, kwa sababu lazima umkubali yeye na Baba. Lazima umkubali Baba na Mwana. Na anayeamini ya kwamba Yesu ni Kristo, kwa maana ya kwamba ametoka kwa Baba, huyo atazaliwa mara ya pili. Maana hatupati wokovu nje ya hapo. Ndio maana hauko salama kuendelea kusikiliza na ukababaishwa na mtu anayetaka kukufanya usiweke imani kwa Yesu, ambaye kweli kabisa maandiko yanasema ni mwanadamu. Kwa hiyo anaendelea kubabwaja na maneno yake kuhusu Yesu sio Mungu, ni kwa sababu hajauona upande wa pili. Ni kweli ni mwanadamu, lakini huyo ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile kuwa mwanadamu wakati ni Mungu ndilo fumbo linalotuokoa, kwa sababu ile dhabihu ya Yesu ya msalabani ingebaki kuwa ni marudio ya yale yaliyofanyika huko nyuma. Lakini unajua kilichofanyika msalabani kilikuwa ni cha ajabu sana.
Na kimewezekana kwa sababu Yesu kazaliwa akiwa Mungu na bado akiwa mwanadamu, akawa mwanadamu, akawa Mungu, akiwa Mungu akawa mwanadamu, akidumu kuwa Mungu akawa mwanadamu. Maneno yangu yasikubabaishe, na hoja yangu ni hiyo hiyo. Sasa katika hali ya yeye kuwa mwanadamu wakati ni Mungu, alivyokuwa msalabani, msalaba ulikuwa ndio dhabihu, ndio ulikuwa madhabahu. Msalaba wa Yesu ulikuwa ni madhabahu. Unajua madhabahu ilikuwa inatakaswa kwa damu. Damu ya Yesu ilimwagika ikachuruzika kwenye ule msalaba. Kwa hiyo hiyo ikatakasa dhabihu, madhabahu. Na yeye Yesu ndiye aliyekuwa anatolewa dhabihu, sio kwa shetani. Alikuwa anatolewa dhabihu kama kafara kwa Mungu. Kwa hata mnaohubiri dhabihu ya Yesu imetolewa kwa shetani, damu ya Yesu ikatolewa kwa shetani, acha kabisa mchezo huo. Yesu alitolewa dhabihu kwa Mungu, ni mwana kondoo. Kama wale kondoo wa Agano Jipya, wa Agano la Kale, hawakuwa wanatolewa kwa shetani, walikuwa wanatolewa kwa Mungu kwa ajili ya ondoleo la dhambi, kwa ajili ya dhabihu zingine, kwa ajili ya mahusiano ya mtu na Mungu wake. Ndivyo Yesu alivyotolewa. Lakini tofauti na dhabihu, dhambi iliyokuwa juu yako inakuhakikishia ondoleo la laana yoyote juu ya maisha yako. Ndivyo inavyosema Efeso sura ya 1 mstari wa 7. Amesema kwa njia ya damu yake tunao huo ukombozi wetu, yaani masamaha ya dhambi. You will never be delivered before believing on the forgiveness. Kuna maachilio ambayo Mungu ameyaachilia, wewe ukaachiliwa, usiwe kwenye hukumu yoyote kwa sababu ya alichofanya Yesu msalabani. Hicho unatakiwa ukiamini, unapaswa ukiamini, nimesamehewa. Nilitoa mimba, nimesamehewa. Niliwekea mtu sumu akafa, nimesamehewa. Niliiba fedha ya mwajiri, nimesamehewa. Nilikuwa na mke wa mtu, nimesamehewa. Nilikuwa na mme wa mtu, nimesamehewa. Sasa lolote unaloliona hapa lisikufanye udhani linatokana na hayo uliyoyatenda, kwa maana umesamehewa. Lakini si unalo tatizo, unasimama kwa imani ukielewa katika yeye huyo unao ukombozi, kwa kuwa ulishasamehewa. Usipoamini msamaha, hata ukifunguliwa leo, shida yako inarudi kesho. Ndio maana utaona kuna watu wengine tatizo lile lile anaombewa leo, tatizo lile lile anaombewa kesho, tatizo lile lile anaombewa kesho kutwa, kwa sababu halitaondoka kwa nguvu ya watumishi. Linaondoka kwa wewe kuamini ulichotendewa. Si tu kuamini, kupokea ni zaidi ya kuamini. Yaani unaamini na unafika hatua ya kuwa na uhakika nimetendewa. Sasa ukishaamini hivyo, hapo ndipo kazi za ibilisi zinavunjika. Kazi za ibilisi zimevunjika kwa kazi ya Yesu ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia iko wazi. Hata mapepo hawana nguvu juu yako unapotambua kwamba hati ya mashtaka iliyokuwa na kushtaki imefutwa. Mapepo wenye cheo wamenyang'anywa nguvu. Leo Biblia yangu nimekuja nayo, ingawaje kwa sababu ya muda sijaisoma, ngoja nisome mistari kadhaa hapo. Imewekwa vizuri kwenye tafsiri hii inaitwa Habari Njema. Ni Biblia ya Kiswahili. Watu wengine huwa hawaipendi kwa sababu wanaona Kiswahili chake kinakuwa chepesi. Usishangae, Biblia ya Kiswahili Ziko tafsiri nyingi kulingana na lugha inavyoendelea kukua na kubadilika, zinakuja tafsiri zingine. Kwa hiyo zitakuja na zingine na zingine na zingine. Kama ilivyo Kiingereza na tafsiri nyingi, hata Kiswahili ziko tafsiri nyingi. Sasa nisikilize. Kitabu cha Wakolosai katika Biblia hii ya Habari Njema, ninasoma sura ya 2 na mstari ni wa 14 na wa 15. Neno la Mungu linasema, alifutilia mbali ile hati ya deni iliyokuwa inatukabili na masharti yake, na kuifuta kabisa kwa kuipigilia msalabani. Niliiba, niliua, nilizini, nilitoa mimba, nilifanyaje, yote hayo yamefutwa kabisa, yakapigiliwa msalabani. Sasa sipaswi kuyabeba niende nayo wakati ninaombewa. Nitafanya ninachokihitaji kwa Mungu nisikipate. Sasa neno linasemaje katika ule mstari wa 15? Huko Kristo aliwapokonya nguvu. Aliwapokonya nguvu zao hao mapepo watawala na wakuu. Sasa Kiswahili chetu hiki tunachokizoea kimesema akazivua enzi na mamlaka. Sasa ni ngumu kuelewa kirahisi kwa naye ambaye hajui maana ya enzi. Enzi ni jina la malaika na mamlaka ni jina la malaika, malaika wenye vyeo, lakini wa upande wa giza. Sasa huyu ametuwekea kirahisi kwamba akawapokonya nguvu mapepo wenye vyeo, watawala, mapepo wakuu wananyang'anywa nguvu. They are rendered powerless before you unapoamini masamaha ya dhambi. Hawana mamlaka maishani mwako unapoamini kusamehewa. Ni pamoja na dhambi alizofanya babu yako, ni pamoja na dhambi alizofanya baba yako na baba wa baba yako mpaka kizazi cha 4. Yaani kuanzia leo wewe hesabu miaka 200 nyuma, hizo dhambi zote zina madhara kwenye maisha yako usipotambua masamaha. Kwa hiyo wewe husamehi dhambi yako tu, unasamehewa na dhambi zote ambazo zingekuwa na madhara kwenye maisha yako. Ndiyo anasema kwenye Waefeso 1 mstari wa 7, kwa njia ya damu yake tunao ukombozi. Yesu alimwaga damu msalabani. Kwa kuwa alimwaga, iliwezekanaje amwage? Ni kwa kuwa alikufa msalabani. Aliwezekanaje kufa? Ni kwa sababu alizaliwa kama mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Iko vizuri tukisoma Waebrania sura ya 2. Yako maandiko mengi ila muda umeshaenda. Tusome tu Waebrania sura ya 2 na mstari wa 14. Bwana Yesu asifiwe.
Waebrania sura ile ya 2 na mstari wa 14, Biblia inasema, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo,
Alishiriki yayo hayo yapi? Na yeye akawa na damu na nyama. Ndio maana wanasema tulimshika hivi. Walikuwa wanamuona na wanamshika, na yeye anawaambia mnavyoniona mimi mmemwona Baba. Nalikuja kumdhihirisha, lakini nimekuwa na mwili na damu ili iwezekane kufanyaje? Malizia, malizia.
ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi.
Akawa na damu na nyama, iwezekane yeye kufa, na kupitia kufa ameshamharibu shetani mwenyewe. Sio kazi zake tu, na shetani mwenyewe kaharibiwa. Huko ndiko iliko siri Ya Mungu kufanyika mwanadamu, ikiwa ina maana kazi yote ya ukombozi ni kama msingi wake ulikuwa hapo. Sasa mtu mwingine anakuja anaanza kukubabaisha, Yesu sio Mungu, Yesu ni mwanadamu, na kama ni mwanadamu ana mapungufu, kwa hiyo hata dhabihu yake ya msalaba haina maana. Kwa hiyo tunaokokaje? Tunakuta watu wengine wana imani zinatia huruma. Unajua, wanaaminishana kwamba mkombozi wake atakuwa ni Mkristo mmoja, atakwenda kumkomboa yeye. Mkristo anatupwa jehanamu, yeye aliyeamini dini hiyo nzuri anaachiliwa. Atachukuliwa Myahudi anatupiwa jehanamu, yeye aliyeamini dini nzuri anaachiwa. Unaona uongo huo? Kwa sababu hakuna ondoleo la dhambi bila dhabihu ya Yesu. Usibabaishwe, simama katika imani ndani ya Yesu, katika Yesu na kwa ajili ya Yesu. Hayo maneno ni matatu makubwa, nitayaeleza tunavyoendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba sasa usimame. Unaelewa angalau au nakupeleka kwenye mambo magumu sana huelewi? Kama unaelewa basi nitie moyo kwa kupunga mkono wako namna hii, wakati sasa unajiandaa kupokea maombi ya Mchungaji Catherine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kesho tunaendelea vizuri. Usikose.
Randore ya basika. Tusimame tafadhali. Tafadhali tusimame. Simama mahali pale ulipo. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya semina hii kubwa kabisa ambayo inazungumza kwa habari ya fumbo la kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Ninaamini kabisa kwamba kila mmoja sawasawa na alivyofungua moyo wake kupokea, kuna kitu amepokea. Utaifahamu kweli na kweli itakuweka huru. Utaifahamu kweli na kweli itakuweka huru. Na katika jioni ya leo, hiyo kweli tuliyoipokea itakuweka huru. Kama umekuja una changamoto yeyote, nataka nikwambie kweli ya Mungu inakuweka huru. Kwa sababu tumesamehewa, kazi za ibilisi zimeharibiwa katika maisha yetu. Maana yake ni kwamba kila changamoto ambayo unaijua imekuja kwenye maisha yako, amini juu ya msamaha. Mtumishi wa Mungu amesema jambo kubwa ni juu ya msamaha. Ikiwa unaamini juu ya msamaha, basi kila ambacho kinakuja kinyume na maisha yako, ambacho kinadhihirika kama kazi ya ibilisi, elewa ya kwamba kimeharibiwa. Elewa ya kwamba kimeharibiwa. Nyosha mikono yako miwili juu, sema asante Yesu kwa sababu ulizaliwa. Na kwa sababu ulizaliwa, ndio maana ukaenda msalabani, ukachukua dhambi zangu zote. Mimi nimesamehewa. Sema mimi nimesamehewa. Sema mimi nimesamehewa. Asema mimi nimesamehewa. Na kwa sababu nimesamehewa.